Nadhani Mungu amekuwa mwema sana. Yaani hii mimi naona kwangu ni hatua kubwa sana, kwa sababu huko nyuma nilikuwa ni msumbufu sana. Ule usumbufu mpaka sasa najiuliza, kwa kupewa tu nafasi ya kuongea mbele za watu wa Mungu, hichi kitu mimi namshukuru Mungu sana, kwa sababu katika namna zote za kusumbua mimi sikufikiria kama baba angeweza hata kunipokea, yani kuja tu hapa kukaa hapa, kwa jinsi vituko nilivyokuwa navifanya, sikutegemea kama ningeweza hata kushiriki tu kuingia hata katika hema hii. Kwa hiyo tu namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu sana sana kwa sababu nilipotoka mi kabla ya kurudi hapa niliamini kwamba kuna wachungaji wako wengi tu hata Kakobe. Yani nilikuwa nataka niende Dar es Salaam kipindi kile nasumbua, nikasema hata kama nitaenda Dar es Salaam mbona yupo Kakobe kule. Kwa hiyo na baadhi ya watumishi mbalimbali. Kwa hiyo nikawa nimejipa moyo kwamba hata kama nikiondoka kwa baba kuna watumishi wengi kule. Lakini nilipoenda Dar siku hiyo nilirudi kwa sababu nilichokitazamia sicho nilichokikuta. Kwanza nikakuta nimefika tu kule nilikuwa na kama 75,000. Siku hiyo hiyo tu nikapanga gesi ikabaki ikaona imepungua. Nikasema hapana hapa. Nikaenda kuulizia vyumba wakaniambia chumba 45,000. Sasa nikapiga mahesabu, afu Dar mwenyewe sio mwenyeji sana, ni mgeni. Kwa hiyo nikaona inaweza ikawa ni hatari. Baadaye nikaamua kurudi Songea. Kufika Songea nikaenda ndo kuna hilo kanisa la huyo mtumishi, nikaabudu pale, lakini hapana, bado moyo wangu ulikuwa unampenda Mungu. Kitendo tu cha kurudi pale Songea, kikosi kazi pale Songea, niliamini pia Mungu alikuwa bado anajua kuna kitu kiko ndani ya huyu mtu, ndio maana alinivuta kwa staili zozote. Na sikuona haya kueleza makosa yangu. Kule kipindi niko Songea nilimwambia baba kwamba nimekosa 1 2 3, sababu kipindi kile tunazunguka na Keli, mtumishi Robert alipotupa simu kule Chimala, na wokovu wenyewe ulikuwa bado hujaingia sawa sawa. Kwa hiyo ilikuwa umepewa kitu cha thamani ambacho we mwenyewe kwanza bado upagani upo ndani, na tumaini lako sio Mungu, ni fedha na namna zote za ulimwengu huu. Kwa hiyo unakuta vile vitu vilikuwa vina nguvu na vilinizidi. Kwa hiyo nikakuta na balance, yani mtumishi nikimletea, kwa sababu aliniambia niwe namletea, sio namtumia. Kwa hiyo nikimpa mimi nakata kiasi fulani. Lakini moyoni nikasema kwamba mtumishi nitamlipa. Lakini sasa hapana, hiyo ilikuwa ni dhambi, kwa sababu kumlipa mtu inabidi umwambie kwamba mtumishi nachukua kiasi fulani, utakapoendelea na kazi utakuwa unakata. Hiyo ndio ilikuwa njia sahihi. Lakini yote katika yote namshukuru Mungu sana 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 mpaka kufika mahali hapa. Kwa hiyo tujifunze maneno machache sana, tusiwe waongeaji wengi kwa sababu bado tunaendelea kutubu. Tuliongea sana mika, yani kipindi kile na makosa nilikuwa ni muongeaji, yani nilikuwa nahubiri sana. Lakini nikaja gundua ni maneno matupu. Lakini saizi hata kama nikiongea maneno machache yatakuwa yana nguvu, kwa sababu wengi wameona mabadiliko yangu. Sio tu mimi mwenyewe naona nimebadilika, hata watu naoishi nao kanisani, hata huko nyumbani naona wameona kuna badiliko fulani katika maisha yangu. Mimi hilo inanifanya nimshukuru Mungu sana kwamba kumbe hizi ibada zinaweza zikakurejesha. Kwa hiyo nimeandika kichwa kinasema kurekebisha au kuishi kinyume na makosa yako kuna uwezo wa kubadilisha historia yako na jina lako kwa ujumla. Nitarudia tena, kurekebisha au kuishi kinyume na makosa yako kuna uwezo wa kubadili historia yako au jina lako kwa ujumla. Kurekebisha au kuishi kinyume na makosa yako kuna uwezo wa kubadilisha historia yako au jina lako kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maelezo haya yanayotuhusu yanaweza kawa nihusu sana mimi, naweza nikajizungumzia mimi. Haya yananihusu sana mimi. Haya nimejiandikia mimi. Ndio maana sikutaka nitafute sijui somo la wapi. Nikasema nizungumzie nilikuwaje na sasa nipoje. Inawezekana katika hiyo kuna mwingine pia anaweza kuponywa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaandika pointi mbili. Anasema hata kama umefanya upumbavu mwingi, kuanza kuishi kinyume na makosa kuna uwezo mkubwa wa kurudisha thamani yako kwa mtu uliyomkosea au eneo ulilolikosea. Yaani inawezekana kuna sehemu unaishi kuna watu wameshakukatia tamaa, lakini kama watakuona umeanza kubadilika, utaanza kuwa na thamani ndani ya mioyo yao. Ni kubwa kiasi gani? Ndipo nilipoanza kujirekebisha na kuanza kutubu tu kwa mdomo, nikaanza kurudi sasa kutubu kwa vitendo.
Kwa sababu hata hii hela ya mtumishi Robert nadhani mbaki 25,000. Hichi kitu mimi namshukuru Mungu sana sana, kwa sababu hata ndani yake nimeanza kurudisha thamani. Mimi nikasema hivi, mtumishi ana uwezo wa kunisamehe, lakini ili tupatane moja kwa moja, yani tupatane kwa ujumla, inatakiwa nimlipe. Yani ndio anaweza kanisamehe, lakini bado sitakuwa na ile thamani. Ili niweke muhuri kwenye moyo wake, inabidi nilipe. Maanake nikishalipa yeye mwenyewe kwanza ataona huyu mtu kweli alikuwa anatambua ukubwa wa kosa na sasa ameamua kutubu. Ndio maana Daudi unakuta kuna wakati fulani Daudi ni mfalme kwenye kitabu cha Wafalme. Daudi alikuwa amekosa, alikuwa ametenda dhambi ya kuzini. Sasa Mungu akamwambia baada ya kupigwa pigwa, akamwambia natakiwa utafute uwanja, huo uwanja utatolea sadaka, jenga madhabahu hapa, natakiwa ununue uwanja. Sasa alipomwendea mwenye uwanja akamwambia hapana, wewe mfalme chukua tu, kwa sababu ni mfalme na bwana wangu. Daudi akasema hapana, ili toba ikamilike inabidi nilipie gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba toba yote na gharama. Yaani mtu akikusamee, mtu wangu, lazima ujiulize. Ndio atakusamee lakini hautakuwa na thamani katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu mimi namshukuru Mungu sana kwa kubakisha 25,000. Nadhani hata Jumatatu naweza nikammalizia. Kwa hilo kitu mimi namshukuru Mungu sana sana sana. Pia nikaandika kutubu ni kuishi kinyume na mwenendo mbaya. Tusome kisa cha Paulo, nadhani tutasoma kwa urefu kidogo. Kisa cha Paulo, soma Matendo 9. Matendo 9 anza 1, nadhani nitakwambia hapa kuishia. 9:1.
Mitume sura ya 9 na ule mstari wa kwanza anasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana.
Ndio. Ndio.
Akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni.
Ndio. Ndio.
Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Ndio.
Akasema, u nani wewe Bwana?
Ndio.
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda.
Amen.
Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti wasione mtu.
Ndio. Ndio.
Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu.
Hapo hapo ishia. Aya, Lukia mstari wa, kuna kitu nataka nikiunganisha hapa. Lukia mstari wa 18b inasema akawa huko siku kadha wa kadha. Nadhani tutaweka maana na hapa juu. 9b, 18b, 19b.
Mstari wa 19.
Ile ile 9 19b.
Mstari wa 19b anasema, akawa huko siku kadha wa kadha pamoja na wanafunzi walioko Dameski.
Ndio. Ndio.
Mara akamhubiri Yesu katika masinagogi kwamba yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na wote waliosikia wakashangaa.
Na wote waliosikia wakashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakasema.
Amen. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja kwamba mpaka wanamshangaa kwa sababu historia ya Sauli alikuwa ni mtu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipobadilisha maisha yake, yani watu ileta mshangao katika mioyo yao kwamba hapana, mbona huyu mtu tulisikia anaenda Dameski kwa ajili ya kufanya uovu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitendo cha kubadilisha maisha au mwelekeo wake, alikuwa anaelekea katika njia mbaya na ghafla kubadilisha kuelekea katika njia njema, ilisababisha watu au jamii ya eneo ile waone kwamba huyu mtu kweli kabadilika, yani kupitia ule mwenendo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini pia hata thamani ya Paulo ilipanda kuliko alivyokuwa muovu. Yani alipoingia sasa na kuanza kubadilisha mwenendo wake na kuishi kinyume na uovu wake, ndipo thamani ilipopanda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata mimi pia, sio tu Paulo, hata mimi pia hiyo namshukuru Mungu kwa sababu saizi hata baba pia ananifurahia sana. Hiyo tu kutajataja majina, najua kuna thamani fulani imeingia katika moyo wake kulingana na kubadilisha, kwa sababu hapo nyuma kutoroka, kuiba zile hela, yote yale yalikuwa ni makosa na nilikuwa nawaumiza, kwa sababu kama mtumishi Robert nilishaongea naye na nikamwambia kwamba nilichukua hizo hela. Sasa Ukilinganisha na yeye mwenyewe alipambana kwenye hizo simu afu zilimuingiza hasara. Alafu ukilingana na mimi tena nikaja nikamuingiza tena hasara. Kwa hiyo unakuta kile kitu mimi sikujali. Lakini saizi nadhani baada ya kuanza kubadilisha mwenendo, nadhani nitaanza kupandisha hata thamani katika moyo wake. Atanichukulia tofauti na alivyokuwa ananichukulia mwanzoni. Kwa sababu huyu Sauli hapa walikuwa wanamchukulia kama muuaji. Lakini alipobadilisha na kuanza kuhubiri, yule yule ambaye alikuwa anampinga na kuanza kuhubiri kwamba huyu ni mwana wa Mungu, nadhani ndipo huyu Paulo alipoanza kuonekana kwamba ni mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Yaani utofauti wake ulianza baada ya kuanza kuhubiri kinyume na yale ambayo alikuwa anasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutasoma, kuna pointi nyingine nasema unadharaulika au unaheshimika kwa sababu ya mwenendo wako. Yaani kudharaulika kwako au kuheshimika kwako kutategemea unaishi vipi. Mimi saizi nadhani nilivyobadilisha mwenendo ndo unaanza kupandisha heshima yangu. Lakini kipindi kile naishi katika namna za makosa, nadhani usamani wangu mimi ulikuwa ni chini sana. Yaani mimi japokuwa nilikuwa nakuja hapa naomba, lakini baba alivyokuwa ananiangalia kwa yale makosa alikuwa ananidharau sana. Japokuwa mimi nilikuwa naona kama ananifurahia, ananichekea, lakini ile ilikuwa tu ni upendo wa Mungu, au tunasema ni neema. Waovu wanatenda dhambi, Mungu huwa kuna wakati anawanyeshea mvua, ile ni neema. Sio kwamba mtu anakufurahia. Yaani muovu ananyeshewa mvua, Mungu anamsaidia katika namna mbalimbali. Sio kwamba ni anamfurahia, ni neema au upendeleo. Anaamini kwamba huyu mtu siku moja anaweza kabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tu yani mimi japokuwa niliona kama baba hili jambo mbona ni dogo tu, lakini nilikuwa ni mtu wa ovyo. Yani kama tu uko Mungu yuko mbali, wanadamu tu wanakuona mtu wa ovyo, jua Mungu ni zaidi. Kwa sababu sisi ndio miungu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusome hii Timotheo 4:12. Timotheo 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12.
Waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 na ule mstari wa 12 anasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
Mstari wa 12. Amen. Ndio. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako,
bali uwe kielelezo kwao waaminio
bali uwe kielelezo kwao waaminio.
katika usemi na mwenendo, na katika upendo na imani na usafi.
Ndio. Ndio.
Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma.
Inatosha, inatosha. Kwa hiyo baada ya kubadilisha mwenendo ndipo thamani yako kwa watu au jamii inayokuchukulia, hata kama ulikuona ni waovyo kiasi gani, wewe cha kushughulika, usishughulike vile wanavyokuona vya waovyo. Kuna vitu vinavyowafanya watu wao kuone waovyo. Yaani mtu hawezi akakuona waovyo tu. Kuna kitu unafanya, yawezekana wewe unaona ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kazi ya maombi haya, ndio maana huku chini niliandika kwamba kazi ya hizi ibada ni kazi yake kutuonyesha wapi tunakosea au vitu ambavyo vinawakwaza watu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kazi ya ibada inakuonyesha. Ndio maana tukifika hapa unakuta mimi nikitoa ushuhuda huu, wewe unakuja kugundua kwamba kumbe mtu alikuwa maeneo fulani fulani. Wewe thamani yangu mimi, yani kwako wewe, mimi moyoni mwangu, moyoni mwako wewe, kwangu mimi thamani inapanda. Hicho kinakufanya hata uhisi kwamba kama huyu mtu ameweza kitu hichi kuvuka, pia na mimi naamini naweza katika yale ambayo nayakosea. Inawezekana umejikatia tamaa kwamba mimi tabia mbona haitoki, lakini kupitia tunapokusanyika hapa unakuta mtu anafafanua au anatoa ushuhuda wa kitu ambacho wewe kwako ni kidogo. Sasa unaona yule mtu amevuka hatua kubwa, inakubusti na wewe kuona kwamba hapana, na kuidharau, kumbe hichi kitu ni kidogo tu, mimi naweza nikavuka. Kama huyu mtu ametoka kwenye madawa kulevya, kama huyu mtumishi Robert ametoka kwenye bangi, kumbe hata mimi naweza nikatoka kwenye tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani wengi tuliofika hapa kila mmoja alikuwa na tabia zake. Hapa asubuhi nimetoka, nilienda kushona joo mahali fulani. Sasa nilipofika kule, kumbe hilo eneo mafundi wote wameokoka. Sasa kuna ndugu mmoja amenyoa kiduku, anakwambia, nikamwambia yani hivyo ndo kanisani unaingia? Akasema si kanisani hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Akasema Mungu anaangalia roho. Nikamwambia hapana. Ukisoma Warumi 12:1 anasema itoeni miili yenu, sio roho yenu, sio roho zenu, itoeni miili yenu. Kwa yule ndugu hata kama kaokoka, kulingana tu na mwenendo wake na jinsi alivyo, ni vigumu sana watu kuamini kama kweli huyu mtu amebadilika katika tabia fulani, hata kama aliacha zile tabia, lakini ule muonekano wake Bado watu unawapa mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema katika mwenendo wote, katika usafi wote, katika namna zote, hizo zitafanya tupandishe thamani katika jamii au eneo ambalo tunatoka, iwe ni nyumbani unakotoka. Wewe usishughulike watu wanakudharau kiasi gani, angalia mangapi unayoyafanya yanafanya watu wakwaze. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nitaenda kwa haraka haraka. Afya au uzima wangu unaongezeka kwa kufanya kazi, kwa kufanyia kazi makosa yangu. Hii nimeangalia kwenye Zaburi 103 inasema akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Kumbe ili magonjwa, mfano inawezekana kuna magonjwa yako kama matatu ndani yako. Kitendo cha kuendelea kutubu na kufanyia kazi makosa ndipo uwezo wa kutoka ile magonjwa unapoongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapokwama, yani unaona ugonjwa umekaa muda mrefu, kuna makosa yanayosababisha ugonjwa ukae. Kama tutashughulikia hayo makosa, ni rahisi sana kuweza huo ugonjwa kutoka. Lakini kama utakaa muda mrefu kwa hayo makosa, hayo magonjwa yatakuwa, kwa sababu mwisho wa siku magonjwa hayajaja kukufurahisha. Magonjwa yamekuja kukuua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona kama maombi unaomba Mungu ajibu. Maombi yanajibu sana. Shida makosa, sio maombi. Maombi hayana tatizo. Lengo la maombi yenyewe yatuonyeshe makosa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipoanza sasa kuomba kule kwa kumaanisha, ndipo nilipoanza kujua ukubwa wa kosa langu. Yaani kitendo tu cha kwanza kushughulika kwamba hapana, mtumishi ndio ananidai kiasi hiki, hebu ngojea moyo wangu sasa, kwa sababu nimeamua niokoke, hebu ngojea nilipe. Baada ya maombi na hizi elimu kuendelea sana, baada ya kuzuria sana ibada, nikakuta sasa uwezo wa kuyajua makosa yangu umeongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na baadhi ya vitu ambavyo, mfano mtumishi Robert alikuwa anasema mimi sura yangu ilikuwa hata kama nikiomba unakuta bado haiji iji kama huyu mtu kweli ameokoka. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu, unakuta tu hata mwenyewe unajifurahia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuanza kushughulika na makosa, ndipo Mungu anaanza kupangua dosari moja hadi nyingine. Naamini nitakapoenda kushughulika nitazidi kubadilika sana. Kama tu kwa hatua hizi nimeweza kubadilika, nitaweza kubadilika sana. Kwa sababu hata sisi tulikuwa tunakaa huko nyuma, yale ni makosa. Unajua kitendo cha kukaa tu kunalishwa ni makosa. Yanakufanya ukose njia, yani mbele huoni chochote, ni makosa. Lakini baada ya kuanza kushughulika na makosa, unakuta saizi hata tuna uwezo wa kununua kagesi, una uwezo wa kulipa pango baada ya kuanza kurekebisha makosa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho kitu mimi namshukuru Mungu sana sana. Najua huko ndo kutubu. Unajua zamani tujua kutubu ni kumwambia nisamee. Mimi nilikuwa nikifika naenda pa naenda mbele na tubu, jamani kanisa nisameni, najua imeisha. Lakini bado nilibaki na namna mbaya zile zile. Napiga na magoti na unaweza ukalia kabisa, kumbe ndani hamna lolote. Baada ya kwanza tukushughulika, lakini nakuta saizi mambo yanaenda vizuri. Tulikuwa wavivu wa kazi, tunaenda gereji, tunazingizia kwamba vizunguzungu ni dhambi zilikuwa zimetuzidi. Yaani kitendo cha kufika gereji na kuona uwezo ukafanya lolote ni makosa. Kinachokufanya ushindwe ni makosa. Mimi kilichonifanya niogope ni makosa. Kwa sababu mwenye haki ni jasiri kama simba. Jasiri sio tu kwenye mambo, jasiri hata kwenye kazi zile ngumu. Kwa hiyo saizi mimi na uwezo wa kukabili maeneo yote, na kifuku kinapita tunakiangalia. Lakini ingekuwa zamani na makosa yale, mimi nakwambia ningetoroka tena. Yaani huu ugumu wa kifuku mimi ningetoroka. Lakini saizi nakuta baada ya kuanza kushughulika, nakuta tu sioni mimi kama mvua. Unakuta mvua ionekani kwa sababu gani? Moyo umeshaanza kuwa mweupe sasa. Kwa hicho kitu mimi namshukuru Mungu sana sana sana. Yaani kwanza kulipa tu deni la mtumishi Robert, kwa kweli ni hatua kubwa. Yaani ni hatua kwanza nitapandisha thamani kwenye moyo wake. Nadhani atanichukulia tofauti kama alivyokuwa ananichukulia zamani. Amen. Basi tumalizie. Au kwa kweli afu tutumie mafuta yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Anasema nitaenda tu kwa haraka haraka hizi pointi nitazisoma bila kuzielezea. Kama utaweza kuandika au kuandika kwa namna ya kufupisha. Anasema kitendo cha kuto kuleta faida yoyote kwenye ufalme kwa mimi nikasema ni dhambi. Sijajua wewe mwenzangu. Yaani kitendo cha kukaa tu unakuja ibadani unarudi, mimi nikasema hapana. Unajua hata ile juzi baba alipofundisha kwamba sisi hatuombi ni kweli. Lakini nilipoanza kuomba kwa bidii nikakuta kuna vitu tu natatua. Yaani kuna mtu sasa anaanza kukutazama kwa sura kwamba huyu anaweza kuwa ni msaada kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kumbe hapa naanza kuleta faida kwenye ufalme.
Nikatoka kwenye namna za kuwa hasara kwenye ufalme na kuwa faida kwenye ufalme. Umevutwa kwenye ufalme wa Mungu ili uyafanyie kazi makosa yako. Hakuna kingine. Mwanadamu ni dhambi. Unajua mwanadamu alichokosea ni dhambi tu. Ukiangalia hata pale kwenye bustani ya Edeni walichokosa ni dhambi. Kwa hiyo tumeletwa hapa kulingana na umbali, kwa sababu tulipo, kitendo cha kuishi tu bila Mungu kilisababisha tuzidi kwenda mbali. Yaani tuzidi kuchochola. Sasa ibada unapozifanya zinaanza kukuonyesha nitakiwa upite hapa. Yaani hakuna kingine cha ziada. Wewe ukishughulika na makosa yako, hivi vitu vingine vitakuja vyenyewe. Ndio maana anasema tafuteni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni kushughulika na makosa yako. Maana tumepotezana na ufalme kwa sababu ya makosa yetu. Sasa natakiwa tuutafute ufalme wa Mungu. Mengine yapo kwenye huo ufalme unaouendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hapa wengi baada ya kushughulika na makosa ndipo magonjwa yameondoka kwenye maisha yetu. Kumbe haki ndio imebeba uzima kwenye maisha yetu. Kitendo cha kuacha dhambi ndio kimesababisha uzima tuukute. Sio kwamba uzima tuliuomba, ndio tunaomba kwamba Mungu bado tunakuhitaji, lakini uzima upo kwenye furushi la haki. Yaani unapoupata ufalme unapata vyote katika vyote. Kwa hiyo mimi saizi hata baada ya kuanza kuupata kwa sehemu, nikakuta kuna vitu vimeanza kubadilika kwenye maisha yangu. Saizi hata uaminifu upo kwenye maisha yangu. Kwa hicho kitu namshukuru Mungu kwa sababu hata anafanya kazi na madam. Saizi uaminifu upo kwa sehemu fulani. Kwa sehemu kubwa sana namshukuru Mungu sana kwa sababu sikuweza, mtu wa Mungu. Yaani ilikuwa juu ya uwezo wangu. Unapewa hela kweli zifike vile vile, ilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo pia namshukuru kwa kutokuwa hata na tamaa yote. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nikaandika pointi ya mwisho, afya au uzima na mema yote anayotutendea Mungu, lengo lake litupe uwanja mpana wa kuyafanyia kazi makosa. Kwa sababu Mungu anajua hivi, akikuacha na taabu hautaweza kujirekebisha. Mfano mtumishi Adonai angeachwa vile vile teja, bado kiu ya nani ipo ya madawa ipo pale pale, au mtumishi Robert, nadhani hawasingekuwa makini sana kuangalia makosa yao ni yapi. Kwa Mungu anakuponya, anakutoa kwenye ugonjwa, sio ujifurahie tu. Lengo lake uanze kurudi kwenye ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaponywa au tunasaidiwa katika shida fulani, lengo lake tujue namna, yani tu akili tulie kwamba hebu sasa niko vizuri, Mungu kanistahilisha, nianze sasa kurudi kwenye ufalme, niangalie yepi ninakosea, ninakwaza wangapi, hiki ninachokiongea wangapi wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lengo la Mungu kukututendea mema, atutendei tu ili tujifurahishe na yale mema tuyafurahie, tushuhudie tu kwamba saizi nina 200,000, nina 500,000. Hiyo amekupa ili kusudi usiwe na mawazo ya chakula. Yaani unapokaa ibadani akili itulie uweze kuelekezwa makosa yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kule kwingine wanashughulika na kupata mali, lakini Mungu anaangalia watu akili zimehamia kwenye mali. Kuna wakati sio kwamba hawafanikiwi, wanafanikiwa, lakini Mungu anasema ameshawakatia tamaa kwamba hapana, hawa kwa sababu wameshaamua kujichagulia hivi vitu. Kwa unakuta hata mtu akishapata kile kitu hana tena kitu kingine kwa Mungu cha ziada. Lakini hapa tunamshukuru Mungu kwamba hata kama tukipata vitu, kuna kitu cha ziada tunachokitafuta, nayo ni kurekebisha maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kufuta makosa, kwa sababu kutubu bado hatujatubu, japokuwa tupo hapa, lakini bado kuna mambo mengi. Yaani tukitaka tuamini bado hatujatubu, kama baba anavyosema bado vimagonjwa vya hapa na pale, vile lengo vyake vinakuja kutushtua kwamba hebu angalia mwenendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana sana. Nadhani tutasoma kitabu cha mwongozo, kitabu cha kutubu, ukurasa wa 54. Anza tu aya ya kwanza iliyotoka kwenye sura ya 16.
Kutubu kwa mtu,
Sura ya 16 iliyotoka kwenye sura ya 16.
Kutubu kwa mtu au kwa Mungu kutakakosababisha upone magonjwa bila kuombewa na mtu.
Ndio.
Ukurasa wa 54 sura ya 16.
Ndio.
Kichwa kinasema kwamba tunaabudu mara nyingi kwa wiki na kwa muda mrefu ili tujue kutubu.
Ndio. Ndio. Anza ili soma tu aya, nasema nadhani soma aya ya kwanza na ya pili.
Anasema Watu tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Ndio. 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 Wala tusiache kukusanyika pamoja.
Narudia.
Endelea.
Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Ndio. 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 Ndio.
Tuangaliane
Tukaangaliane sisi kwa sisi.
sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Ebrania 10:25 na ule mstari wa 24. Kukusanyika pamoja kwa kusudi la kuimba, kuomba na kujifunza kuhusiana na maandiko, uwezo wa Mungu na mapenzi ya Mungu mara nyingi ndiko kunakoweza kukuonyesha ukubwa wa makosa na madhara yaliyokukuta, yanayokukuta na yatakayokukuta.
Ndio. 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 Aya ya pili.
Ifahamike kwamba si kila kosa waweza kulijua siku ya kwanza tu unapojiona kuwa umetubu, bali kadri utakavyofanya ibada nyingi ndivyo utakavyofahamu mengi ambayo hukuyajua hapo kabla.
Ndio. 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 Ndio.
Kiujumla, kanisa ni mahali pa kuambiwa makosa yako na dhambi zako, wala si mahali pa kwenda kufundishwa michango, sadaka, mafungu ya kumi, kusaidiana na kadhalika.
Ndio. Ndio. Kusaidiana na kadhalika. Ndio.
Ni kweli hayo ni sehemu ya mahubiri yanayotakiwa yahubiriwe kanisani, lakini swali ni kwa watu gani na baada ya watu hao kuwaje?
Ndio.
Kiujumla ni baada ya watu hawa kujua makosa yao ambayo ni kero hata kwa jamii, na ndipo hata kabla ya kuwafundisha ulaji huo wa viongozi wa dini wenyewe waweza kufanya au kutoa mali zao kwa kusukumwa na furaha na upendo vilivyotokana na kusaidiwa kwa namna ambayo elimu, wazazi, ukoo, serikali isingaliweza kuwabadilisha hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani hapo hata usipowafundisha wao wenyewe waweza kufanya hata zaidi ya vile ambavyo wangefanya ukiwafundisha fundisha.
Amen. Ishia tu hapo hapo. Kwa hiyo unakuta unagundua kwamba hata somo langu linaendana na haya maelezo kwamba tunakuja kanisani ili tujulishwe tu makosa. Yani hatuji kama hawa wanaenda ili wapate mali, fedha. Sisi tukae kwenye ufahamu huu. Ninakuja ibadani ili nijulishwe au nijulishwe njia ambayo nimepotezana na Mungu. Amen.